Sisi polisi pia tujitahidi tusihatarishe ajira za hawa wenzetu waandishi wa habari. Nikisema tusihatarishe ajira zao, na maana kwamba wao kama wao ni chombo, yaani niseme ni vyombo vipo pale vinasubiri habari. Habari nani anazo? Tunazo sisi polisi. Habari tunazo sisi polisi. Habari mbalimbali za matukio, watu wamekufa maji, ajali zimetokea barabarani, wizi sijui wa ng'ombe, wizi wa tuseme vyombo vya ndani, uvuvi haramu. Yote hizi habari hizi sisi tunazo. Lakini tunapotakiwa kuwapa hawa wenzetu tuwape, ili kusudi tusihatarishe ajira zao, kwa sababu kimsingi kutowapa taarifa hawa ajira zao zikihatarishwa, naweza nikasema wanaweza kuingia mtaani wakawa wezi. Economic analysis ya madhara ya kuwanyima taarifa waandishi wa habari, tutakubaliana kwamba hawa wataweza kuwa wahalifu, wakaingia kwenye uhalifu. Uhalifu gani? Uhalifu wa habari. Uhalifu wa habari ni upi sasa? Unaweza kuwa uhalifu wa wizi wa kawaida au ukawa uhalifu wa habari. Yaani wewe unaikuta tu issue fulani unaitoa tu. Yaani wewe huja balance, unaitoa tu, ule nao ni uhalifu. Unamzungumzia let's say kamanda wa polisi amefanya hiki na hiki, hujamhoji, wewe umesikia tu mahala, basi unaitoa. Unaambiwa tu Fuime alikuwa doria jana, kampiga kofi mwananchi, basi unaitoa Fuime alimpiga mwananchi kofi. Kumbe inawezekana nilimpiga kofi nikiwa najihami, au nikawa nafanya hivyo ku effect arrest, kufanikisha ukamataji, au sio? Kwa hiyo tu balance hizi story, tukibalance hizi story, tukae pamoja, tufanye kazi pamoja.
Naona mimi sasa hivi kuna mabadiliko makubwa kwa upande wa polisi na waandishi wa habari. Unajua mara nyingi katika jamii, kwa mfano mtu akifanya, hasa askari wetu au wengine wadogo, akifanya anaitwa John, sema John amefanya kitu hiki, usiseme jeshi la polisi Katavi. Hiyo mimi nakataa, mara nyingi wanakatalia. Sema John amenipiga, ameninyang'anya kamera. Situmaini kama afande RPC anaweza kumtuma John kunyang'anya kamera ya mwandishi wa habari. Sijui mnanielewa logic yangu. Eh? Iwe individual, mtu akifanya opposite, yaani akifanya mazuri, hiyo ya kwetu, si ndio? Akifanya mabaya, yawe ya kwake. Eh? Kuna mtu anamtuma kwenda kupiga mtu kofi? Hakuna mtu anayemtuma. Kwa hiyo ndugu zangu, haya tuwe tunayafafanua, tusijumlishe. Kama ni mwandishi wa habari amefanya ni mmoja tu, usiseme waandishi wa habari, fulani amefanya hivi. Tena usiseme kwamba kile chombo chake, kama labda Star TV, kwamba mwandishi wa Star TV, bwana X, si ndio? Usijumlishe kile chombo. Kwa mimi ninachokisema, tuweze kutekeleza haya ili tuweze kumove vizuri katika utendaji wetu wa kazi.
Wanaibua story na inakuwa kwamba umeenda kule umempata mtu muhanga au mwathirika vitendo vya ukatili. Kwa mfano, umekuta pale ni mama katelekezwa na watoto wake eneo fulani, au amepiga mkewe kafanya nini, mume kakimbia, sio? Inawezekana amekimbia yuko around karibu tu. Sasa kuna tabia unaenda kumhoji on the spot, then unarusha hewani. Ukirusha hewani na yule anajiandaa kwamba tunaelekea kufanya mchakato wa kumuunganisha mama na jeshi la polisi. Kumbuka unatangaza. And kila mtu anasikia masafa redio, si ndio? Akiyasikia pale na yule anasema ala, natafutwa, naye anaenda mbali zaidi. Kuna wakati tunashindwa kufanikisha kesi zetu kwa sababu muhanga kakimbia mbali zaidi au huyu yule mtuhumiwa kakimbia kutokana na nini? Na uoga wa kuchukua hatua za kisheria. Kwa hiyo kuna baadhi ya habari ambazo nyingine sawa ni story, lakini hatua tunaangalia sasa na uzito wenyewe kwamba hii nikifanya hivi sijui tuliwekeje ili kwa pamoja, lakini natamani sana tulipatie suluhu ya pamoja kwamba tuifanyeje badala ya kwenda mtaani ukuta na issue sawa, kwako ni story, lakini kwangu mimi ni kesi. Kesi ya jinai haina bargaining. Sawa? Sasa wewe umeenda kama story, mimi naiona kama kesi. Mtuhumiwa wangu ndio yule ambaye umenirahisishia kukimbia, nataka mafanikio ya kesi. Kwa hiyo napata mkanganyiko kwenye utendaji wangu hapa. Niwaombe sasa kwenye hili tuliweke mikakati ya pamoja, tulifanyeje ili tupate wote mafanikio. Wewe upate story, mimi nipate mafanikio ya kesi, nimpate mtuhumiwa wangu na wewe usimtoroshe.
Napenda niwajulishe waandishi wa habari tuendelee na mahusiano yetu vizuri na ushirikiano wetu vizuri ule ambao tulioufanya mwaka jana 2023.
Kwa mwaka huu tumeingia 2024, naomba tuendelee na ule ule mahusiano yetu yasipungue na ushirikiano wetu usipungue. Tuendeleze ushirikiano wetu mzuri na mahusiano yetu yawe mazuri, kwamba sisi jeshi la polisi tupo tayari kuwalindeni nyie ili mpate mafanikio mazuri katika utendaji wenu wa kazi. Na sisi vile vile tunaomba mtulinde sisi katika kutoa taarifa zetu nzuri kwa wananchi, na vile vile tunaomba tushirikiane kutoa elimu mbalimbali ili kuimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Katavi. Nyie ni chachu kwetu sisi. Bila nyie hatuwezi kufanya kazi yoyote, kutokana nyie ndio mnakuwa na vyombo vya habari ambavyo sisi tunavitumia kupitia kwenu. Maanake tunatoa elimu kwa wananchi kupitia falsafa yetu ya polisi jamii. Kwa hiyo katika elimu hizo nyie ndio chachu.
Tunashukuru UTPC. Midahalo hii imefanikiwa kwa sehemu kubwa kweli kwa nguvu ya UTPC. Kwa hiyo tunaomba hata UTPC msichoke. Kama kuna kitu kingine chochote mbali ya nani ya midahalo hii ya polisi, naomba tena kama kuna midahalo ambayo inahusu nani nyingine, tunaomba tena msitusahau. Kwa upande wa waandishi wa habari, waandishi wa habari mna nafasi kubwa sana ya kusaidia kupunguza uhalifu kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Mnapoona sehemu yote ambapo kuna uhalifu au mtu anafanya na tukio ambalo yeye labda kwa kutojua au kwa kujua, mna nafasi pia ya kuweza kumuelimisha. Vile vile waandishi wa habari mfanye kazi kwa kuzingatia taratibu na sheria za nchi. Swala la kuwa mwandishi wa habari sio la kufanya wewe mwandishi wa habari uvunje sheria za nchi. Unapovunja sheria ya nchi, mwandishi wa habari, na wewe utakamatwa kama mhalifu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo ninachowashauri waandishi wa habari wa mkoa wa Katavi, hakikisheni mnafanya kazi kwa kuzingatia taratibu za nchi, msifanye kazi tofauti na utaratibu wa sheria za nchi. Vile vile waandishi wa habari, tunakoelekea sasa tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Na wasihi sana msijiingize kwenye masuala ya kushabikia vyama vya siasa. Kwanza vinawavunjia imani kwa wananchi. Mwandishi wa habari ukishajulikana wewe ni mshabiki wa chama fulani, hata unapoenda kwenye mkutano usalama wako unakuwa ni mdogo sana, na matokeo yake tutawapa jeshi la polisi kazi ambayo hawakustahili kunani kuifanya.